Ya Mungu tuelewe wamekuja kufanya nini kwanza.
Kuombewa, sina shida ya kuombewa. Niombewe, niko na shida gani mimi?
Nisikize mimi. Si mimi ndio mwenye boma. Kaa pale utulie.
Sasa nenda uombe wewe, mimi siombewi.
Kaa pale utulie niwasikilize mimi kwanza vile wanataka.
Mimi siombewi.
Wewe nenda utulie, niachie mimi hawa watu.
Nimesema hapa kwangu hapaombwi, hapaombwi.
Ni sawa, lakini nenda kaa pale utulie, mimi nitasikiza vile wanataka.
Kaeni. Wasikanyage huku kwangu. Hapo hapo.
Nenda uko tulie pale.
Hapo hapo.
Nenda utulie pale. Nielezeni kuna nini?
Mzee wangu, samahani kwanza kwa yale ambayo umeyapata. Sisi tumekuja kwenye boma, tumetuma tuombe nanyi. Alafu cha kustajabu kwamba katika ile boma kuna yale mambo ambayo yapo huku, kuna ushirikina fulani hivi. Tuelewe, unajua hadi sisi hatujafunguliwa macho tukaona ushirika gani gani, lakini tumeonyeshwa hapa kuna ushirikina na ni vyema tukaomba kama familia, unaona.
Tumefanya kuelekezwa,
Kwa hiyo ni sawa, mimi nakubali sababu lazima iwe kuna shida. Yule ambaye amewatuma ameelewa kwamba nendeni mkaangalie hizi boma za watu. Kwa hiyo karibuni.
Ndio. Asante. So sijui mama kama utamueleza tuombe tu pamoja na hii.
tushakaribia.
Vyangu wewe njoo hapa tuwasikilize hawa, wafanye mambo yao waende zao. Usiwe na hasira nyingi. Kuombewa ni kawaida. Hizi boma zina vituko hata usiku. Kwa hiyo njoo tuungane nao please. Na tafadhali nakuomba.
Hata sijui kuombewa nini. Mimi naona kila kitu hapa kwangu tuko sawa.
Wache tuwasikilize.
So mama, naomba tu tuamini na tuombe pamoja. Tukubalie tu kwa moyo mmoja, tuombe pamoja. Na tukishaomba sisi tunaenda zetu, sio?
Ni sawa. Haya. Ombeni haraka haraka muende zenu. Mimi hata niko na kazi zangu pale, ona mboga yangu nimeacha pale. Mmeng'ang'ana watu waombe waombe. Kuna shida gani? Haraka haraka.
Haya basi, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa mbinguni, Baba tuoja mbele zako. Baba, tunajua tuwezi bila wewe. Baba, nashukuru wenye familia hili, Baba umetukaribisha kwa moyo mkunjufu, moyo wa upendo. Jinsi ambavyo Baba umetuweza kututuma katika nyumba hii, katika boma hili.
Amen. Amen.
Baba, jidhihirishe mwenyewe Jehova Nisi. Kaweze kuachilia Roho Mtakatifu akaweze kushuka malapa.
Amen.
Baba, fichua kila chochote kilichozikwa Baba.
Fichua.
Chochote ambacho kimewekwa katika boma hili Baba, waachilia.
Chini.
Yesu Kristo, fichua.
Fichua.
Baba, fichua mara ya kwanza, fichua mara ya pili, fichua mara ya tatu, fichua mara ya nne, fichua mara ya tano, fichua mara ya sita, katika jina la Yesu Kristo.
Fichua. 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 Amina. Amen.
Maana katika neno lako Baba umesema ya kwamba uta yoyote Bana, tumetoka mbali bana, unaona? Tumetoka mbali.
This is far.
Hii ni Dream Winners. So guys, tutajikumbusha tu mahali tumetoka bana.
Guys, manze, yeah. Is again the team venye mnaona tuko watu wangapi? Watatu. Wenye tuko hapa wenye mnaona ni watatu. Kuna wengine hapo nyuma, wengine watatu.
Na wengine wamebaki na hawa.
Wengine wamebaki huko wakimwangalia wale masoja wetu wale. Na tumesota hatujui tutawalipa nini by the. Na wamefanya kazi mzuri. Anyway guys, is another time tena after tume rescue one house. After tume rescue boma moja. Leo pia Mungu ameweza kututia nguvu. Tumesema tutachoka. Wacha tena tutembee. Tufike tena katika boma ingine tupeleke pale uponyaji na ushindi ama aje? So maombi tu kwa the first video mmeona what normally happen. Na pia kama unajua hizi around kwenyu ziko, just call us, number ziko hapo kwa screen, tuambie ya Solo kuko hivi na hivi ama Steve kuko hivi na hivi na hivi. Sisi tunafika kila mahali. As long as kama ni mahali tunaweza, bora tupande ndege tunafika. Haikuwa wapi tunaenda. So tuwekeni tu kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi manze, because ni vitu mingi sana zimehappen. Vitu mingi sana tumeona zimehappen. Kwa last video mlio tuliweza kuua nyoka ya mtu. Hiyo na ilikuwa ya mtu hiyo, si ndio? Hiyo ilikuwa ya mtu. Lakini hatukuogopa kuua ati sababu ni ya mtu ama mwenyewe ataturoga. Hatuogopi kurogwa pia. Akitaka kuturoga ya turoga, lakini Mwenyezi Mungu ako na sisi. Atazidi kutupigania sisi sote. Andrew pia waambie jambo hii. Waambie wasichukulie poa.
Msichukulie poa, hivi vitu ni real bana. Hivi vitu mara kwanza kwanza alikuwa siamini.
Lakini saa hii pia mimi nimekuwa na imani hivyo kufunga na kuomba hadi saa hii hizo vitu zinashindwa tu. So kama kuna places mnaweza tuhitaji pia, sisi tuko, namba ndio hiyo hiyo hapo kwa screen. Hivyo tu, imani muhimu.
Imani, imani.
Imani.
Sijui niseme nini, but mimi nashukuru guys, mmetushikilia sana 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 and we don't know kitu ambayo tunaweza wapa. Mmetushikilia, mmetusaidia Hawa kwa mambo yenu, tukapata Hawa kwa mambo yenu, kwa kila hatua tunaopiga mpo nasi, mmetusaidia, so tunashukuru sana. Na kwa kila jambo ambalo mnafanya inatupa motisha kupiga hatua, si ndio? Kila hatua kila siku. So tunashukuru Mwenyezi Mungu akaweze kuwabariki. So tunaomba tu muendelee kusaidia, muendelee kusaidia Hawa mahali huko. Still we need mambo ya medication nini. Hebu Sole muongelee mambo ya Hawa in terms of medication nini.
Weather guys, sisi hata mkiona tuko hapa tunazunguka, si tunamaanisha pia tuko poa sana because mnaona Hawa mahali alikuwa yenyewe amepitia hali ngumu. Ya na inafaa ongezwe damu by the, inafaa ongezwe damu na matibabu kadhaa because amepitia by the, hata ukimwona utamhurumia. Yaani Hawa ameparara hata kai Hawa. Hawa amepararishwa. Yenyewe watu walikuwa na nia ya kumuua, walikuwa na nia ya kumuua, lakini naye Mungu ni nani? Tulifunga virago zetu, tukaingia baharini na tukamuokoa. Yaani inamaanisha Mungu ni mkubwa, yani Mungu ni wa ajabu. So for any support guys, namba ziko hapo manze. Wacha tushughulike juu pale hospitalini pia akitoka watahitaji kitu kidogo, unaona, ya matibabu. Ile kidogo ambayo tulikuwa nayo huko ndo tulipeana kama deposit, sababu unajua ukiingia hospitali lazima tu pale kwa reception. Ni reception ama ni nini? Pale kwa counter pale ukienda kuandikisha lazima pia ulipe. Ile kidogo tulikuwa nayo tulilipa pale. Tukawaambia wacha hapa ya matibabu tutafute, maana sisi ni mahasla, tukipata tutarejea. So for any support guys, kwa wale ambao wanamjua Hawa, namba iko hapo hivyo kwa screen. Ya ile kidogo utakuwa nao maybe itasaidia, ama kama unaweza amua umsimamie bill pale OC akitoka, atakushukuru na atasema yenyewe kweli Mungu amemuonekania, because sisi ndo tunajua venye Hawa amehangaika. Tumeyaona yale sisi hata though sisi ndo tulikuwa tumekidnapiwa, but tumeona vitu mob tu.
And you cannot call yourself as a family and you cannot stand with us.
Bana.
I know there is many people, majority of the people ambao wanahitaji usaidizi wenu, but nyinyi mko huko tu, like sijui kuna kitu yenye Solo anashinda hapa akisema upendeleo, upendeleo, upendeleo.
Upendeleo, mimi nawaambianga kila siku.
So guys,
Wacha kwanza niwaambie, let me talk about that thing. By the guys, kitu kingine ni upendeleo si kitu mzuri. Upendeleo inaweza fanya mtu mahali akufe. Baadaye sisi wenyewe tukakuja tukajuta sababu ya upendeleo wetu. Sababu sijui inakuanga ubaguzi. Unaweza pata mtu mwingine like mtu mwingine ana watu, though si wote tunafanya kazi moja, si wote tunasaidiana, sometimes tunashirikiana katika kila jambo. Tukiona hapa imelemewa, tunakuja wote kama familia tunasema huyu amelemewa, wacha tumsukume. Lakini sasa ikifika pande yetu guys, aha, watu wanachukulia tu like is nothing, lakini ni sawa. Si tulisema ni sawa, wale wenye watasimama na sisi tu itakuwa sawa, itakuwa sawa. Lakini mimi kitu naweza waambia, mapendeleo haiwezi tusaidia. Mapendeleo haiwezi tusaidia kama tunataka ushindi, haiwezi tusaidia because tuseme mimi niko na shida, Steve ako na shida. Haya, watu wote watoke kwa Steve, badala ya kusaidia Steve wanakuja wasaidie mimi peke yangu. Si inafaa mkimaliza kusaidia huyu pia mnasimama kama familia mnaenda mnasaidia huyu jamani. Sasa mbona msaidie mmoja mwache mwingine akufe? Hiyo si ni bado tu nini, ama usaidie Steve achane na huyu. So na bado tu kuna utatanishi hapo. So tuache mapendeleo guys. Unaweza pata hata maybe si tuko live, maybe tumeleta good news, tuko na furaha. So ndo nilikuwa nawaambia guys, msikuwe na hiyo ubaguzi.
Hello. Hello. Guys. Sasa okay guys, Solo venye tu wenyewe wamesema ukweli. Mambo ubaguzi bana tuache kabisa. Unapata wengine wako nini sijui watu wengi, unaenda kwa mwingine akiwa na shida, tafadhali. Andrew, simame bana. Simame tuone vile utafanya. So guys, mimi sitaongea mengi. Ni kuhimiza tu vile tu Sola amesema, mambo ubaguzi tuache. Mambo ubaguzi tuache na mambo ubaguzi tuache na tuone vile tunaweza fanya. Hiyo inaweza tusaidia upendo. Because in 1 Corinthians 13:1 inasema upendo. Pasipokuwa na upendo mimi si kitu bure, yeah? Mimi ni kitu bure. Kama una upendo mimi ni kitu bure. So nashukuru sana, nashukuru sana because everything is all about Mungu anatutendea. So pia ningependa kuwakumbusha tuko na anointing oil pale. If you need it, just DM us. Number 5, number 7, number 12, number 15, number 24, number 100, 144, number 44. Those are prophetic numbers. Na zote hizo namba tuko nazo. So tunaomba mkaweze kuagiza hayo mafuta. Na kila wakati, kila maombi, we are ready to reach out, kuvunja madhabahu, kuomba nanyi, kuomba na boma. Tunaomba tu tukaweze kushirikiana, tuone vile tunaweza, au sio Andrew?
Kweli kabisa.
So in the meantime, mimi ningependa kuwasomea katika ndawapa kitu moja, maana katika Biblia wamesema ukimwamini Mungu hawezi kuangusha. Na kumjaribu Mungu kwa kutoa, because in Malachi 3:10 nasema kwamba mjaribu Mungu kwa kutoa, naye Mungu atakusaidia zaidi na zaidi.
Kabisa.
Kwa hivyo naomba tu tukaweze kumtolea Mungu zaidi. Jitoe kama una hela basi jitoe mwili wako, mfanyie Mungu zaidi. Mimi unajua sina pesa, ndipo unaona mimi nakazana kufanya kazi ya Mungu. Najitolea kimwili. I'm giving myself as a living sacrifice. So if you are there and you need uhitaji, tunaomba pamoja, kuja katika boma lenu tunaomba tafadhali. Wacha tukaweze kutembea pamoja. Tuombea nini au sio? So nitaimba kidogo alafu ndo tuondoke, tuombe tu. Solo maliza haraka bana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe.
ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe mfariji, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe kimbilio letu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe mfariji, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe
ni wewe
Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mfalume wetu Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, tuaja mbele zako jioni nyingine Baba, tunasema ni asante kwa kila hatua ambayo umetuwezesha. Asante kwa kila njia ambazo umeweza kutuwezesha Rabi.
Baba, nakushukuru, tunakuinua tukisema ni asante mfalme wa mbinguni. Yesu Kristo, nalisifu jina lako Baba, tukikiinua Baba, tukisema ni asante. Mfalme wa amani, wacha ukaweze kuinuliwa, ukaweze kupewa sifa na utukufu. Baba, tazama wakati huu mfalme wa mbinguni Baba, tunapoingia katika mission hii, katika safari hii Baba ya kupambana na wachawi na waganga na mizimu zote, Yesu Kristo ukaweze kutuongoza, ukaweze kutulinda Baba, tuondolee kila vikosi vyote, kila mikosi, kila roho zote za kuzimu, kila roho zote za bahari, kila roho zote za kuharibu in the mighty name of Jesus. Baba, naitika Baba, ninakuita Baba, ukaweze kutenda mfalme wa mbinguni. Baba, tunaombea kila mmoja ambaye anatutazama mahala pale. Baba, nyosha mkono wako, nyosha baraka zako, nyosha kibali chako Yesu Kristo ukaweze kutenda. Baba, mnenee, Baba, mtendee. Yesu Kristo ukaweze kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Baba, nyosha mkono wako katika wana wako ambao wanalia kazi, Baba wape kazi. Ambaye analia Baba hajapata kupata watoto, Baba mtengenezee njia ya uzazi. Baba, wengine wanalia maisha yao isonge. Baba, wengine wanalia umasikini. Roho zote za talaka Baba tunazivunja in the mighty name of Jesus. Release blessings to your people. Release blessings to your people in the mighty name of Jesus. Baba, waachilia kibali, upendo na amani katika familia zao, katika ndoa zao. Tunatamka neno la upendo Baba. Wengine Baba pesa zao zimekwama, wengine wamekataliwa pesa zao. Yesu Kristo, waachilie kibali katika hizo nyumba. I'm releasing favor to those houses in the mighty name of Jesus. Baba, ninawaachilia kibali, upendo katika hiyo nyumba. Au Waarabu Baba, wacha wakaweze kupenda watoto wako, wacha wakaweze kupenda watoto wako in the mighty name of Jesus. Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, I call upon your name. I glorify your name. I adore your name. I glorify you, Jesus. You are worthy to be praised. You are worthy to be honored. You are worthy, Lord, because there is no one like you, Jehovah Nissi. Take control upon this place. Take control, Baba. Tunapoingia katika hiki kijiji Baba, kila madhabahu zote za uchawi, waganga Baba, kila mganga ambaye yuko katika kijiji hiki Baba, tunampiga mara ya kwanza, tunampiga mara ya pili, tunampiga mara ya tatu, tunampiga mara ya nne Baba, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, in the mighty name of Jesus. Kila uchawi na uganga ambazo zimezikwa katika kijiji hiki, kila wachawi ambao wanahangaisha watoto wako Baba Yesu Kristo, tunang'oa kila madhabahu zote za uganga na uchawi Baba, kila mchawi akaweze kufa katika jina la Yesu Kristo. Tunasema wachawi wote wakufe katika jina la Yesu Kristo, wachawi wote wakufe in the mighty name of Jesus. Baba tuongoze, Yesu tuongoze, hatuwezi peke yetu. Baba, tuma Roho wako Mtakatifu akaweze kutembea nasi, tuma Roho wako Mtakatifu akaweze kutembea nasi. Yesu Kristo, waachilie kibali na upendo katika safari hii. Baba, tupe muongozo, Baba tupe muongozo, tupe muongozo katika kila boma. Yesu Kristo, waachilie neema, upendo, kibali juu yetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. So guys, tushikane moja kwa moja tukaweze kufika katika hiyo boma ambayo tumeambiwa, though hatujui maliko, but through the Holy Spirit tutaifuatilia polepole, si ndio Andrew? Cameraman, tuende hivi. So guys, kwa wale ambao wajui, hapa tuko ni sehemu moja, tutawaambia mahali tupo, lakini iko Diani. Tuko Diani. So if you are around Diani, please just contact us, eh? Tuone vile tutakusaidia. Tuanze na hivi. Just contact us tuone vile tutasaidiana. Naye Mungu atatusaidia, maanake sisi tunakutumwa tu, si ni watumwa, na kwa imani na kwa upendo wa Mwenyezi Mungu tutafanikisha yale ambayo Mungu anataka tutende, si ndio? So kwa kila hatua tunachukua, Mungu atuongoze akaweze kutulinda.
Patie imani, patie nguvu kabisa.
Alafu guys, pia tunawaambia on 14th of April, on 14th of this month We have a charity drive pale Kariobangi North. So if you are there, please show your support. Anything you have, Mungu akaweze kubariki, Mungu akaweze kukutendea, Mungu akaweze kukubariki, Mungu akaweze kukutendea katika jina la Yesu Kristo. Tutangulie Bwana, tunatamani kufika. Tutangulie Bwana, tunatamani kufika.
Kuna korosho kweli.
Korosho zipo wapi? Huu ndio mti wa korosho ama huu?
Wow, hii.
Hii yote ni ya korosho hii.
Ah, sasa hizo hapo juu.
Oh, uko wapi?
Hapo juu hapo.
Zile korosho? Ah. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.